Sina budi kuweza kukualika tena katika Jamii Leo, lengo likiwa ni kukujuza yale ambayo yamejiri katika mtandao wetu wa JamiiForums na makubwa ambayo yamejiri hapa nchini pamoja na kwingineko duniani kote. Mimi ni Ramadhan Ngoda na nikiwa na kualika hapa, tunaanzia hapa hapa jijini Dar es Salaam na si kwingine isipokuwa ni katika sakata lile la madawa ya kulevya, ambapo ni awamu ya pili ya vita dhidi ya madawa ya kulevya. Makonda awataja Mbowe, Manji, Gwajima na Idd Azzan katika orodha ambayo ameitaja leo hii. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataja watuhumiwa wa dawa za kulevya takriban 65 leo asubuhi katika mkutano wake na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Miongoni mwa waliotajwa wamo kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe, lakini pia mchungaji Gwajima, mfanyabiashara Yusuf Manji na mbunge wa zamani wa Kinondoni ndugu Idd Azzan. Pia wapo wafanyabiashara wa vituo vya mafuta, wamiliki wa kambi mbalimbali za starehe, maduka makubwa ya nguo na wengine wengi zaidi. Ameeleza kuwa tayari wanamshikilia mmiliki wa kituo cha redio cha EFM ndugu Francis Caesar maarufu kama Majizo. Baada ya kutaja orodha hiyo, Makonda amewataka hao wote kufika kituo kikuu cha polisi siku ya Ijumaa kwa ajili ya mahojiano. Huu ni mwendelezo wa operation yake dhidi ya madawa ya kulevya katika mkoa anaouongoza. Lakini sasa kufuatia orodha hiyo ambayo imetajwa hii leo na Makonda, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe kimelani utaratibu ambao umetumika kuweza kumtia hatiani mwenyekiti wake Freeman Mbowe na kusema kwamba upo utaratibu ambao ungeweza kutumika kuwakamata watu kama Mbowe, kwani Mbowe ni kiongozi wa kitaifa na ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, lakini vile vile pia ni mbunge wa Hai. Hiyo ni kwa upande wake Chadema na Freeman Mbowe. Lakini kwa upande wake mfanyabiashara Yusuf Manji yeye amesema kwamba atamshtaki Makonda kwa kumchafua kwa sababu kilichotajwa yeye anakiona sio sahihi na hata subiri mpaka siku ya Ijumaa kwenda kituo cha polisi, isipokuwa atakwenda kesho kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya na amekiita kitu ambacho Makonda amekifanya kuwa ni upuuzi. Na amesema chombo chochote cha habari ambacho kitatoa habari hii kwa upande mmoja atakipeleka mahakamani. Hiyo ni kwa upande wa habari yetu ya kwanza, na tuelekee sasa katika takwimu ambapo asilimia 80 ya wachangiaji zaidi ya 65,000 wenyewe wamesisimka na ujasiri wa Makonda kutaja watu wazito na kutaka hatua sasa zichukuliwe. Asilimia 20 wamemtahadharisha Makonda na suala hili lisifanywe kisiasa. Tukaangalia kwa upande wa maoni ya wadau, tukianza naye Bacheza anasema RC Makonda ameonyesha ujasiri wa hali ya juu. Hii vita ni kubwa na tumefikia pazuri. Mapapa yametajwa, tuone hatua sasa za kisheria. Wakati nyumba kubwa anasema kumbe ndio maana mashambulizi makubwa yani kuzidi drone kwa mkuu wetu wa mkoa yametokea pande za Dodoma. Kumbe wengine walijua hawako salama. Aongezewe ulinzi na maombi kwa ambao wanachukia bila unafiki hii biashara. Haya, tuondoke sasa hapo na tuelekee huko nchini Urusi ambapo Alexei Navalny akatazwa kugombea urais, na hii ni kutokana na tuhuma ama hatia za rushwa. Mahakama ya mkuta na hatia za rushwa kiongozi wa kambi ya upinzani Alexei Navalny, hivyo kukosa sifa ya kugombea urais wa taifa hilo katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mnamo mwaka 2018. Hii ni mara ya pili kwa kiongozi huyo kushtakiwa baada ya mahakama ya haki za binadamu ya Ulaya kudai hakutendewa haki katika mashtaka yake ya mwaka 2013. Hata hivyo, inadaiwa kuwa hizo ni jitihada za makusudi za kumkwamisha yeye na nia yake ya kupambana na rushwa kutokana na kukishambulia chama kilichopo madarakani kuwa ni genge la wezi na kutangaza kugombea urais mnamo mwaka jana. Kwa upande wa takwimu, asilimia 50 ni nusu ya wachangiaji zaidi ya 3,000 wenyewe wameona ni sawa, wakati nusu wamesema ni uonevu. Na tukielekea kwenye baadhi ya maoni ya wadau, Bataku anasema siasa chafu, viongozi wa upinzani kupewa makesi ya ajabu ajabu tunayaona hata hapa Bongo. Wakati Polistaro anasema wanasiasa wanaojifanya ni watetezi wa wanyonge mara nyingi ni wanafiki tu. Kwanza ndio wanaokwepa kodi, wakopa kodi wakubwa, wapiga deal na watumia ovyo ruzuku za serikali. Tunayo mifano mingi nchini. Haya, hiyo ni habari yetu ya pili kutoka huko nchini Urusi. Tuelekee sasa katika hoja ambapo leo inahusiana na mapenzi. Anasema ukijiona umejiandaa sana na Valentine, uhusiano wako unaufa. Ni Stunter ndiyo mtoaji hoja hiyo, ambaye anasema unasubiria Jumanne tarehe 14 kwa nguvu sana ili iweje? Labda kama ni anniversary ya penzi lenu, yani mlikutana siku ya tarehe hiyo, kwamba ni muhimu kuadhimisha, lakini kama wewe na mpenzi wako mmekutana Juni 12, Valentine inahusu nini? Mwaka mzima ulikuwa wapi?
Kwangu mimi Valentine ni kila siku, nikikuta nguo nzuri ya bebe nanunua nampelekea, hata kama ni Novemba 19. Nikimisi namfuata geto, tunaenda dina maeneo fulani fulani hivi. Akiona kiatu kizuri ananunua na ananisurprise hata kama ni Agosti 7. Anasema penzi lililokufa halitabustiwa na Valentine Day kamwe. Kama hupendwi hupendwi tu. Penzi lililojengwa kwenye misingi imara huenjoy Valentine kila siku. Narudia tena, ukiona umepania sana Valentine, ujue penzi lako lina shida, kwa sababu hata leo inaweza kuwa Valentine yako ukiamua. Penzi la kweli halina tarehe kama kalenda. Ndivyo anavyomaliza hivyo Stunter. Na kwa upande wa maoni, asilimia 51 ya wachangiaji zaidi ya 15,000 wameunga mkono hoja, huku asilimia 49 wakiwa wamepingana na mtoa hoja. Mpuzu kumradhi, anasema kwamba mapenzi ya Valentine ni maigizo matupu. Kwanza ni siku ambayo mahusiano mengi huvunjika kwa sababu za uaminifu, sio umuhimu wake. Wakati Nashda anasema kuna ubaya gani watu wanaopendana kuwa na siku maalum ya kuungana duniani kote? Huoni kuwa ni jambo jema sana? Halafu Valentine Day sio kwa ajili ya wanaopendana kimahaba tu, ni kwa ndugu na jamaa pia. Wewe unaweza kujitafutia nafasi. Upo katika upande gani? Umejiandaa zaidi na Valentine ama la? Hapo ndipo tutafikia ukomo wa Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mpaka siku nyingine tena, mimi naitwa Ramadhan Goda. Endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums.